Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanaendelea au yanajiri kugonga vichwa vya habari humo nchini na katika mitandao ya kijamii siku ya leo. Huenda sehemu alipo Humphrey Polepole ikawa imefichuliwa tayari. Mmoja wa viongozi wa CCM na mfuasi mkubwa wa Samia Suluhu Hassan sasa hivi amefichua sehemu alipo Humphrey Polepole na kuzungumza maneno mazito mtandaoni ambayo baadhi ya Watanzania wameyapokea vyema na wengine wamepingana nayo vikali. Licha ya ufichuzi huo na kiongozi wa CCM wa sehemu alipo Polepole, upande mwingine jeshi la polisi Tanzania limetuma ujumbe sasa kwa familia hasa ndugu yake Humphrey Polepole anayefahamika kama Agostino Polepole aweze kuchukua hatua hii ama afanye hivi haraka. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla nikutaarifu ripoti hizi kwa kina au kwa undani. Siku kadhaa baada ya Humphrey Polepole kutekwa nyara, taarifa mpya zimeibuliwa kutoka kwa chama cha CCM na UVCCM zikitoa madai alipo Humphrey Polepole.
Zaidi.
Madai haya yanaibuka huku usiku wa jana familia ya Humphrey Polepole na ndugu yake Agostino Polepole ikidai kuwa watekaji nyara walitembelea tena nyumbani kwa mama yake Humphrey Polepole usiku wa manane na kuzua hofu na hali ya wasiwasi kwa familia hiyo.
Use.
Upande mwingine, mwanachama na kigogo mfuasi wa Samia Suluhu Hassan Sugu anayefahamika kama Mohamed Kawaida amechapisha kupitia mtandao wake wa Instagram na kuweka wazi kuwa Watanzania sasa hivi tayari wanajua alipo Humphrey Polepole, na yeye binafsi kama Mohamed Kawaida akataja bila woga na kufichua sehemu halisi alipo Humphrey Polepole. Mtazamaji, ningependa sasa hivi utege sikio lako na uweze kulenga macho yako kwenye skrini yako kama unavyotazama screenshot hiyo inatoka moja kwa moja kwa akaunti ya Instagram ya Comrade Kawaida ama Mohamed Kawaida, ambaye huyu pia ni mwanachama wa CCM ama UVCCM pamoja na shabiki na mfuasi sugu wa Samia Suluhu Hassan. Katika screenshot hiyo kuna maandishi ambayo aliandika na ningependa kukusomea maandishi ama chapisho hilo lake. Nikinukuu, aliandika hivi: inaelekea Polepole ameamua kuichezesha familia yake filamu. Watanzania wote tunajua Polepole yupo nje ya nchi, ndiyo maana akaweza kupiga chenga wito wa polisi. Habari kwamba Polepole yupo nchini na kwamba ametekwa nyara na watu wasiojulikana, nadhani ni kuishiwa mbinu za mapambano katika vita vyake vya kuichafua dola ya Tanzania. Nitakuwa wa mwisho kuamini filamu hii. Jamaa wameishiwa mbinu, niliwaambia na ninarudia kuambia, Watanzania wanataka kusikia siasa zinazohusu maisha yao kama vile maji, elimu, afya na umeme. Mtazamaji, licha ya madai haya yote kutoka kwa Mohamed Kawaida CCM, jeshi la polisi halijabaki kimya. Agostino Polepole alijitokeza na kashfa mpya. Agostino ambaye ni kaka yake Humphrey alidai kuwa jeshi la polisi nchini Tanzania limemuita ili afike yeye mwenyewe na kuthibitisha taarifa alizotoa awali kuhusu kuhusika kwa askari polisi aitwaye Afande Mafwele katika kutekwa kwa kaka yake. Maendeleo haya mapya yaliyoshirikiwa katika video ambayo yamekuwa yakisambaa kwa kasi leo yamezidisha mkanganyiko na mashaka yanayozunguka kesi inayoendelea. Madai ya ujasiri ya Agostino Polepole pamoja na amri ya polisi kumuita yamezua mjadala mkali wa umma na kuchunguza upya taasisi za usalama za nchi. Katika hotuba yake ya hadhara, Agostino Polepole alieleza kuwa alipokea ujumbe moja kwa moja kutoka kwa maofisa wa polisi Tanzania wakimtaka ripoti kituoni na kutoa ushahidi wa kuunga mkono madai yake ya awali kuhusu madai ya Afande Mafwele katika utekaji nyara wa Humphrey Polepole. Kulingana naye, polisi walimtaka haswa athibitishe usahihi wa taarifa zake na athibitishe madai aliyotoa mtandaoni. Nikimnukuu alisema, walinitumia ujumbe wa kunitaka nijitokeze na kuleta uthibitisho kuhusu nilichosema kuhusu afisa Mafwele, Agostino Polepole aliweza kudai. Kwa kuchanganyikiwa, akihoji mantiki nyuma ya ombi hilo, aliongeza kuwa agizo la polisi la kumtaka jitokeze linashangaza na kuhuzunisha, ikizingatiwa kuwa Mafwele ni askari anayejulikana wa jeshi la polisi ambaye badala yake anaweza kuhojiwa moja kwa moja na isiwe lazima kumuita yeye kituoni kuweza kutoa ushahidi. Agostino Polepole aliendelea kueleza mkanganyiko na hofu yake.
Kwa nini polisi wanamuita badala ya kumchunguza afisa wao Afande Mafwele? Alihoji kwa nini mamlaka za kutekeleza sheria zingemwekea mzigo wa uthibitisho ilhali suala hilo lilihusisha wafanyikazi wao wenyewe. Kwa mujibu wa Agostino Polepole, tayari alishaeleza kuwa ofisa Mafwele alikuwepo eneo la kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole na kwamba ukweli huu uwe rahisi kwa mamlaka kuthibitisha.
Ndani
Alikariri kuwa kile ambacho familia hiyo ilitaka si maswali au vitisho visivyoisha, bali ni hatua ya kumtafuta Humphrey Polepole na kuhakikisha uwajibikaji. Amri ya polisi iliyoelekezwa kwa Agostino, hata hivyo, imezidisha tu wasiwasi kuhusu uwazi na haki katika uchunguzi huo unaoendelea. Katika taarifa yake ya hivi punde ya video aliyoisambaza mtandaoni, Agostino Polepole alielezea hali hiyo kama mgogoro wa kutatanisha kati ya familia na polisi. Alisisitiza kuwa yuko tayari kutoa ushirikiano, lakini anahofia usalama wake hasa baada ya kutakiwa kujitokeza ana kwa ana. Nikimnukuu, aliuliza, "Nataka tu kujua kwamba nitakuwa salama nitakapoenda huko," alisema bila hofu, akimaanisha amri ya polisi ambayo ilimlazimu kuthibitisha maelezo yake ya matukio. Alidai kuwa mamlaka hiyo ilipaswa kuchukua hatua madhubuti kumhoji Afande Mafwele na maofisa wengine ambao wanaweza kufahamu tukio hilo.
hilo
Madai ya Agostino Polepole na madai ya polisi kumtaka aonekane yamezua ghadhabu kubwa mtandaoni. Watumiaji wa mitandao ya kijamii katika majukwaa yote wameshutumu polisi kwa kujaribu kubadilisha mwelekeo kutoka kwa kumtafuta Humphrey Polepole hadi kuwahoji wale wanaodai haki. Watanzania wengi wameita hali hiyo kuwa ni dhihaka ya haki, wakiuliza kwa nini ndugu mwenye huzuni ndiye anayepaswa kutoa ushahidi wakati mtuhumiwa ni sehemu ya mfumo uliokusudiwa kutekeleza sheria. Amri ya polisi kwa Agostino, kwa maoni yao, inawakilisha mfano hatari ambapo wahasiriwa na familia zao hufanywa kujilinda badala ya kupata ulinzi. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekariri maoni hayo wakisema kuwa kumuita Agostino Polepole chini ya amri ya polisi ni hatua inayoibua wasiwasi wa kimaadili na kiutaratibu. Wanaeleza kuwa maendeleo haya yanaweza kukatisha tamaa familia nyingine kuripoti matukio sawa na hayo kwa kuhofia kulipizwa kisasi au kunyanyaswa. Wanasheria kadhaa wa haki za binadamu wamesema kwamba chini ya viwango vya kimataifa vya haki za binadamu, mashahidi na jamaa za wahasiriwa hawapaswi kutishwa au shinikizo zisizofaa.
hawapaswi
Uendeshaji wa kesi ya Polepole, wanasema, unaonyesha udhaifu wa kimfumo wa jinsi kesi nyeti za kisiasa zinavyochunguzwa nchini Tanzania. Wakati huo huo, mashirika kutetea haki za binadamu yametilia maanani agizo la polisi linalomhusisha Agostino Polepole na kueleza kusikitishwa na hali inayoongezeka ya utekaji nyara na kupotea kwa nguvu nchini. Makundi kama vile Amnesty International na Human Rights Watch yameripotiwa kufuatilia hali hiyo kwa karibu kwa kujali hasa usalama wa familia hiyo. Wameitaka serikali ya Tanzania kufanya huru kuhusu kutoweka kwa Humphrey Polepole na kuhakikisha kuwa mashahidi kama Agostino hawadhulumiwi au kutishiwa katika mchakato huo.
uchunguzi huru.
Kitendo cha polisi kumuita kuhojiwa kaka yake kumeibua hofu kuwa uchunguzi huo unaweza kupoteza mwelekeo. Agizo la polisi la kumuita Agostino Polepole pia linakuja katika wakati nyeti wa kisiasa, wakati taifa linaelekea kwenye mzunguko mwingine wa uchaguzi unaoambatana na kutoaminiwa kwa umma na shutuma za kukandamiza. Waangalizi wanaona kwamba kuongezeka kwa idadi ya utekaji nyara unaohusishwa na siasa kumezua hali ya hofu na kukatisha mazungumzo ya wazi ya kisiasa. Kwa hivyo kesi ya Agostino imekuwa ishara sio tu ya kutafuta haki kwa familia, bali pia changamoto pana zinazoikabili demokrasia ya Tanzania.
Majibu ya
Serikali kwa wito huu mahususi, wanahoji, yatafichua mengi kuhusu kujitolea kwake kwa uwazi na utawala wa sheria.